Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii video ya mwanadada Zuchu akiwa na Diamond Platnumz. Alafu kuna huyu shabiki bwana ambaye alikuja hapa na kuhitaji kumbato kwa Zuchu, lakini Zuchu akashangaa, huyu naye vipi jamani? By the way, mimi nimesema kwamba Zuchu ni kama alikubali kumbato, lakini jamaa alitaka kama kukisi hivi, kwa hivyo alitaka kama kumpiga busu Zuchu shavuni sijui, so akawa ametolewa pale pesa mpesa. Sasa watu bwana wamekuja hapa na kuanza kumshambulia na akasema pia kwamba mbona hataki kushikwa na mashabiki zake Zuchu kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba haki hawa wamelewa. Kwa sababu kwamba asikumbatiwe yeye nani bwana, mbona wote tuna kinyesi tumboni? Hebu acheni kunyanyapaa binadamu wenzenu bwana. Weka ustaa pembeni. Anasema huyu alikuwa ni shabiki yake, angekuwa si shabiki asingeomba, asingejikomba komba hivyo. Akasema pia kwamba kiasi hajatoa mahari kakomolewa. Akasema pia kwamba na mimi asiatokee mtu jamani anipende kama ambavyo Zuchu anapendwa na Diamond. Una vigezo? Una kitu kinachokuingizia pesa? Zuchu anaingiza pesa bwana. Unaweza kukuta Diamond yuko hapo anampenda hivyo ni kwa sababu anaingiza pesa. Au akasema pia kwamba kanavyojikuta keki sasa, utadhani Simba alikakuta kabikra. Anasema kwamba mwaka ujao atapigwa matukio, atajiona yeye ni jarara kabisa. Akasema pia kwamba hebu kunywa maji kidogo, punguze chuki juu ya Zuchu wewe. Kwa sababu kwamba basi atoke Zuchu kwa Simba uingie wewe, hovyo mwanaume mzima kumuonea wivu mwanamke. Kwa sababu kwamba maneno anayosema sio mageni hapa mjini. Maneno yote hata kwenye albamu ya Zuchu yapo kudadadadeki. Kwa sababu kwamba tena ni huyu kuku wewe koma. Kwa pia kwamba mkaka unapanda, mkaka unapanda kichwani wewe. Kwa sababu kwamba chuki ya nini sasa? Kwa sababu kwamba yani unaandika kwa hasira hivyo mtoto wa kiume au unampenda Simba nini? Kwa sababu pia kwamba ukiachana na Bikra, yeye ndo alimtongoza Diamond na alimuingilia mwenzie kimapenzi. Akasema pia kwamba watu wanaumia jamani ka. Sasa kwamba mke mwenzio nini? Mbona wanaume wanazidi kupungua jamani? Kwa sababu kwamba siku hizi mashoga mpaka vijijini. Mtoto wa kiume huwezi kuandika hivi. Kwa sababu kwamba mwenye wivu ndo hao. Sasa pia kwamba unamuonea wivu Zuchu nini wewe? Akasema pia kwamba sio vizuri jamani, kumbuka kuna Mungu. Akasema pia kwamba hayo ni makasiriko tu ya maisha. Anasema kwamba hayo ni makasiriko ya maisha yako tu, bado boda mweusi wewe. Kwa sababu kwamba mwanaume mzima unamuonea wivu mwanamke au unamtaka huyo Simba. Watu wamemshambulia kweli huyo, hawezi kurudia. Haya bwana. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba du, mimi nashangaa wanaume siku hizi jamani wamepatwa na nini? Maana wana tabia za kike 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 tu. Wanaume wa siku hizi wamepatwa na nini? Wanaume wa sasa hivi wamekuwa wambea. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Zuchu, you are rude. Jamaa alitaka selfie wala hakuwa na shida yoyote. Alafu unavyojifanya umepanic nonsense. Kwa sababu kwamba huyo ana mnyenyekea mwenyewe. Sasa amuone mwanamke mwenye maadili. Kwamba huyo anamnyenyekea mwenyewe sasa amuone ni mwanamke mwenye maadili. Kwa sababu kwamba mimi huwa anachekaga tu anavyojiona mtoto kila siku. Kwa sababu kwamba maskini akipata matako ulia mbwata. Haya bwana, huyu akaja akasema sasa kwamba mkimbilieni muumba wenu. Anasema wacheni kukimbizana na watu wa hapa duniani. Shame on you guys. Anasema it's not even funny. Kwa sababu kwamba kiki wamepanga wenyewe hivyo. Anasema sisi tunajua albamu imebuma. Kwa sababu kwamba mbona kama anakuwa mweupe au ni kamera zinaleta uchonganishi. Sasa kwamba Onesimo ujue hiyo ni shingo jamani. Kwa sababu kwamba huyo mzee anakaa poa sana. So good, nitafutiwe please. Kwa sababu kwamba mbona mimi huwa sifikishwagi kileleni. Sasa pia kwamba na mjiandae kwa sare.
Kwa sababu kwamba alivyosukumwa sasa kama huyo wa kiume vile. Kama sio wa kiume vile, okay, kwamba alivyosukumwa kama vile sio wa kiume. Sasa kwamba fujo kemkem. Kwa sababu kwamba ndio mumshike hivyo shingo jamani. Kwa sababu kwamba mtoto aliyefunzwa dini leo amekuwa kujiweka uchi aisee. Hawa wasanii pepo wataisikia tu. Kwa sababu kwamba Onesimo sio kwa hiyo roba aisee. Kwa sababu kwamba hawa watu bwana wanaendekeza wanapendeza sana bwana. Kwa sababu kwamba hilo nina mashaka nalo kama pipa. Okay. Anasema hilo limasha kama pipa. Huyu akaja akasema pia kwamba Monde alivyomtazama anatamani amzabue bao. Kwa sababu kwamba Kazuchu bwana kamekuwa kazuri siku hizi. Kwa sababu kwamba tuache utani, Kazuchu ni karembo. Kwa sababu kwamba mashabiki bwana. Kwa sababu kwamba kujitia aibu tu aisee. Binadamu ni wa ajabu sana. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mrembo sana. Kazuchu bwana ni kazuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba wahuni hawaelewi. Yaanza pia kwamba aisee Zuchu kapendeza, Zuchu kapendeza sana. Kwa sababu kwamba wametoka guest nini? Kwa sababu kwamba ila Onesimo bwana. Sasa kwamba Onesimo anasema ndo mkabe hivyo mwenzako. Kwa sababu kwamba jamani ndo mwanamke pekee, kwamba Zuchu ndo mwanamke pekee hana mchepuko. Kwamba Zuchu ndo mwanamke pekee kwani hana mchepuko, okay. Huyu akaja akasema pia kwamba sinywi pombe bwana. Sinywi pombe mbona kalewa. Kwa sababu kwamba sema Onesimo bwana ametumia busara sana. Angekuwa bouncer mwingine angempiga makofi. Sasa bwana utakiwi kupiga piga mashabiki ovyo. Ukipiga piga mashabiki ovyo pia na penyewe tena inakuwa ni mtihani tena, si unajua? Lazima mashabiki wa treat good. Huyu akaja akasema pia kwamba hilo jicho la Simba. Sasa kwamba njoo jifunze forex trading bure, linki kwenye bio. Kwa sababu kwamba njoo DM unielekeze.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.